Lakini mimi nikiwa nimekaa hapa chini nimeona breaking news.
Ng'eno amekufa.
Ng'eno amekufa. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno amekufa na helikopta bwana. Mimi na amekufia Nandi County.
Wao huko.
Already mimi nikajua the government eats its own people. Johana Ng'eno juzi alikuwa anatetea watu wake huko wakiwa wameibiwa shamba Transmara, akapelekwa mbio na askari kama 300. Huyu ndio kiongozi mmoja tu wa Rift Valley anasema one term, lakini saa hii ameanguka nini ama amekufa nini? Sina uhakika ameuliwa, lakini kulingana na the mystery ya hiyo ndege kuna kitu ambayo haiendi vizuri.
Yes.
Anytime tunakuja hapa tunazika mtu na ajali yote ya helicopter, there is be something. Na usikuja hapa kudanganywa ati yeye nini, wacha tufanye uchunguzi, sijui. Saitoti alikufa kitambo hadi saa hii. CDF alikufa kitambo, like 2 years, hatujajua ni nini ilimuua. So to the family of Johana Ng'eno, may his soul rest in peace. Lakini si kumaanisha pia sisi kama Wakenya wengine tunge demand kujua hiyo ndege imeanguka namna gani. Ya mwisho, Mr. Speaker, serikali ya William Samoei Ruto, tafadhali spare us. Spare us. Nimeona kijana mwingine hapa Gatondo alikuwa ameongea matope ya serikali akisema yeye anataka kubandua serikali. Mjinga yeye. Sisi hatuna haja na kubandua serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na contract na Wakenya for 5 years. Na tukubaliane hapa. William Samoei Ruto ako na contract ya Wakenya 5 years. Gen Z wote wanafaa wajue tutasahihisha kazi ya William Samoei Ruto na ile manifesto alitupea 2022. Na kabla 2027 ijafika, hiyo kitu najaribu hapa kuleta ujinga kwa TikTok, wacha upuzi. Na vijana muache ujinga. Kusema unataka kubadua serikali, hiyo inakoro wewe ufungwe kabisa, kwa sababu ni maisha ya watu 54 million unaletea shida hapa. But it is very unfortunate ati kuna kijana ametoka Rift Valley pia ameanza kutishia maisha ya Wakenya wengine, na sijaona the same same DCI ikikimbilia huyo kijana. Mimi sijui mnafanyaga kazi namna gani. Huyu kijana aliongea tu one day ameshikwa. Huyu kijana hata amepost mishale hajashikwa. Sasa hii tunaenda 2 days. Kwani DCI hata nyinyi mnaendeanga akina nani? Huyu kijana ashikwe ama tumshike tuwaletee na muache upuzi. So vijana, nimalizia niseme hivi. Hii mambo ya kuwa excited iishe. Wacha William Ruto aende nyumbani kabisa. Lakini usikuja hapa kusema unabadua serikali. Ukibadua serikali, hata sisi wenyewe wengine tuko free, utatuweka taabani. So serikali na DCI, huyu kijana wa Rift Valley tunawaomba within 2 days awekwe ndani. Asante sana.
Thank you.